Naitwa Kijo Nadiri Nyoni, ni mwalimu wa timu ya Kundemba FC. Kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo wetu wa raundi ya 4 na ndugu zetu wa Polisi, na kikubwa ni kwamba matokeo ni sare ya 1-1. Kwetu sisi kama Tundemba tunasema kwamba point moja kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Unavyocheza mechi kama hizi, kadiri unavyopata ile moja unaongezea katika mkoba wako. Lakini kwa jumla mchezo ulikuwa mzuri. Tulifanya mistake katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tuliweza kutulia, tukaongeza utulivu, tukabadilisha system ambayo tulikuwa tunacheza mwanzo, tukaongeza washambuliaji katika eneo la mwisho ili tusaidia kuwa bloki mabeki wa Polisi wasipate ile kumkaba ile striker wetu ambaye mwanzo tulimtumia striker moja. Lakini yote kwa yote kwamba tunashukuru utulivu wetu ulisababisha kwamba muda wote wa dakika 45 za kipindi cha pili tuweze kuwabana katika eneo lao na hatimaye kuweza kusawazisha goli.
Mwalimu, ni mechi ya tano kwa Kundemba, lakini mwendelezo haukuwa mzuri bado. Labda tatizo lilikuwa wapi na kwenda mechi zinazokuja umejirekebisha vipi?
Sisi upande wetu tunasema mwendelezo sio mbaya kwa sababu tumecheza michezo minne tuna pointi 5 kwa timu kama Kundemba ambayo imepanda ligi kuu msimu huu. Alafu ukiangalia kwamba mechi zetu 4 za mwanzo zote tumecheza na vigogo katika ligi kuu. Unapocheza na timu za vikosi maanake unapambana na watu wagumu. Sasa katika watu wagumu wanne kupata point 5 sisi tunasema ni kwamba ni matokeo mazuri kwetu ukiangalia na aina ya timu ambayo tulinayo. Kwa kadiri mechi zinavyoendelea mbele ndivyo timu yetu tunaweza kugain ile momentum ya ligi na kuzoea yale mazingira ya ushindani katika ligi kuu. Kadri tunavyokwenda tutaendelea kubadilika. Waliofika leo wameona tumeweza kucheza mpira, pace ilikuwa nzuri, tumeweza kuwa block Polisi katika eneo lao. Kadri siku zinavyokwenda tutaendelea kuangalia zile dosari na tuweze kusawazisha, na sisi at least tuendelee kupata pointi 3 na isiwe tena kupata sare kama hii.
Mwalimu, miongoni mwa timu ambazo zilitegemewa kuwa zikicheza zitajaza uwanja, moja yao ni Kundemba, lakini hali ya kusikitisha bado hawajajitokeza kwa wingi mashabiki wenu. Je, una lipi la kuambia mashabiki?
Mimi nataka niwaambie kwamba mshabiki hutakiwi kuwa moga. Mshabiki unataka kusupport timu yako kwa namna yoyote, iwe ushindi, iwe sare, iwe kufungwa. Kama ni mshabiki unatakiwa kusupport. Wachezaji, mchezaji wa 12 ni mshabiki. Sasa mshabiki unapokaa nyumbani unasubiri timu yako mpaka ishinde ndio uende kiwanjani, maana yake nini? Maana yake huisaidii timu yako. Unapokuja ukashangilia, wachezaji wanapata morali, wanapata hamasa ya kupambana na kuweza kukupatia kile ambacho wewe unahitaji. Kwa hiyo nitoe wito au nitoe rai kwa mashabiki wa timu ya Kundemba wajitokeze kuisupport timu yao. Hii ni timu yao, sio ya wengine. Tulikuwa tuna hamu ya kucheza ligi kuu, maana tuna hamu na sisi kwa katika shindani kutafuta bingwa wa Zanzibar. Tumefika hii nafasi. Kwa nini tusijaze viwanja kama ambavyo tulikuwa tunajaza katika mechi zile za ligi daraja la kwanza? Kwa hiyo niwaambie kwamba waache uoga, waje viwanjani kuisupport timu yao. Wachezaji wanahitaji hamasa. Hamasa ya mashabiki inasaidia katika kutengeneza ushindi.